Asanteni sana popote mlipo wasikilizaji wetu wa Radio Fortune Africa. Asanteni sana kwa uwezo wake Mungu na baraka zake ambazo ametupa tena kuchao. Siku ya baraka, siku ya kuinuliwa, siku ya neema tele. Radio Fortune Africa, ukiwa na burudani, radio inayokuwa kwa kasi sana duniani. Bwana ametusaidia na tumeona uwepo wake ukiwa nasi na nguvu zake zikituongoza. Nashukuru sana kwa siku hii ya maombi, prayer day, na naamini popote ulipo umejiandaa kwa ajili ya maombi, kwa hiyo Mungu atakulinda sana. Nasema mbingu ishikie maombi yako na Bwana afungue mageti na malango ya mbingu pamoja na madirisha kupokea baraka zako. Hapana Mungu kama huyu, tegemeo na kimbilio la watakatifu. Asante kabisa. Mitandao ya kijamii yote tumetamba, Facebook yetu tuko live Radio Fortune Africa. Zaidi ya yote pia pale Google tu Radio Fortune Africa, pia unatupata pale mbashara kwa njia nzuri tena kupendeza. Maana zile app ziko pale zina link, tumia mojawapo ndani ya Google na Mungu atakubariki sana. Pale X, TikTok tuko pale pia, tunashukuru Mungu kwa neema na kibali chake. Asante. Nukuu ya matumaini na Mathew Ndeva majira haya asubuhi. Katika nukuu, wacha tamaa. Fanya vitu kulingana na uwezo na nguvu ulizonazo. Fikisha tu mkono wako unaoweza kufika pale. Wacha tamaa. Siku zote katika nukuu tutakukumbusha hivi: maisha ni mapambano. Jitoe, jitume, jitoe mwanga, jisukume, kuwa tayari kufanya mapambano ili siku yako inapoanza inaanza kwa bidii. Kila wakati fanya kazi kwa bidii, hata iwe ndogo. Katika nukuu, Bwana huinua vitu vinavyoonekana kwamba dhaifu ili vilivyo na nguvu viaibike. Tena anawatumia watu waonekanao wapumbavu ili walio na hekima wapate kujua yupo Mungu anaweza tumia hata walio wapumbavu. Nawe kila wakati kuwa naye Mungu katika moyo wako. Mpende Mungu. Fanya kazi yako katika hali ya kumtukuza Mungu. Na siku zote kama mwaminifu. Marafiki wapo wengi, wachache wazuri na wachache wabaya, wanaokutakia na wasiokutakia, wachochezi wenye vitina na vita. Lakini Mungu ikiwa upande wako, uko tayari kushinda vita vyote vitakayotokea kwa mikono ya wanadamu. Siku zote iweke siri yako na Mungu. Siku zote anapokuinua Mungu, ifanye kuwa ushuhuda ya kwamba Bwana ameniinua baada ya kuona vitu vikubwa alivyovifanya. Vumilia siku zote, maana uvumilivu pia ni jambo la maana katika siku zako za kila siku. Wache kelele. Siku zote tulia tu kimtumikia Mungu na kumtumainia, maana ana uwezo kwako kila siku. Usidhani uko peke yako, Bwana yu pamoja nawe. Kwa macho ya kibinadamu unaweza dhani hauoni Mungu hayuko karibu nawe, lakini utakapofunguka macho ya kiroho utayaona makubwa aliyonaye kwa ajili yako Mungu wa Israeli. Siku zote tazamia uwezo wake Mungu, tazamia ukuu wake Mungu. Ni jambo bora sana kwa watu wanaofanya Mungu kuwa tumaini lao, kimbilio lao na tegemeo lao. Nasema hivi katika nukuu, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili na uaminifu, upole kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Nasema hivi, ni jambo jema kabisa kuishi maisha ya upendo, furaha, upole, uvumilivu na utu wema. Na kama Mungu amekulete kwa umbali huu kulingana na neno lake, amekufanya kuwa chombo cha kufika umbali huu, hata watakapoyachimba mashimo mazito ili uweze kutumbukia ndani, tuna Mungu atakayeyaziba mashimo yale. Hata milima ataifanya kuwa tambarare kwa ajili yako. Katika jangwa atakupa maji, utakunywa tu, kiwa kitakumaliza katika jangwa. Mtumainie Mungu. Leo katika nukuu tusema hivi, katika siku zako zote jitume, jitie moyo, wacha tamaa, pambana. Maisha ni mapambano. Kila siku kuwa na bidii, ifanye kazi yako kwa moyo, hata chache, hata ndogo, inayeanza kwa udogo itakuwa kubwa. Itazame ile ghorofa ama itazame vizuri. Hakuna ghorofa iliyojengwa kwa wakati mmoja pasipokuwa na jiwe moja. Waliweka jiwe moja chini na kupitia kwa jiwe lile wakaweza kuweka jiwe lingine kwa lingine, na mwishowe wakalijenga ghorofa zito ndefu kulingana na lile. Mungu yupo. Kwa jiwe unaloliweka dogo litafanywa kuwa kubwa milele, na Bwana atakunufaisha, atapanua mipaka yako, atakulinda. Usihofu, usikate tamaa, usirejee nyuma.
Na usione ya kwamba umebaki peke yako. Yupo mtetezi atakaye kutetea mpaka mwisho wa dahari. Na ndiyo nukuu ya matumaini na Mathew Ndeva ndani ya Radio Fortune Africa, ukweli na burudani, redio inayekuwa kwa kasi sana duniani ndani ya mitandao yetu yote. Asante na karibu. 45 61 46 8, 45 61 46 8. Hiyo ni tin namba ya Radio Fortune Africa. Kwa kichache unachotutumia ni baraka sana. Tuma msaada wako, sadaka yako ama mchango wako kutusaidia kupata upenyezo wa kununua transmitter, mtambo wa nguvu na uweze kupeperusha na kutupa sauti zetu kwa umbali na kwa njia nzuri. Tunatamani kufika FM ili pia tutambe sehemu hiyo, na Mungu akubariki sana na akupe neema ya kutosha na siku yako ikainuliwe. Na hiyo ndio imekuwa nukuu ya matumaini na Mathew Ndeva. Sisi ni washindi tena zaidi ya washindi. Twende Shilo, bado pana matumaini. Asante. Back to the roots.